Jamani, kama mnavyoona tuko kwenye hafla fupi baina ya watu wawili. Ni mmoja ni mke wa mtu, mwingine anajitegemea, ni msimbe tuseme. Mmoja alikuwa na kesi kidogo na dada huyo. Mdada huyo walipishana kikauli kwenye simu. Huyo dada akajaza sumu kwenye kifua, na ni siku zimepita kesi hii ilivyoamka, ambao siku ya kwanza walipopishana kimaneno kwenye simu, ilikuwa ni dada huyo aliyobeba mtoto alimpigia huyu, wakapishana kimaneno, kikauli, zikawa kauli ambazo sivyo. Baada ya hapo akamfata nyumbani kwake ni Nyarutembo pale. Alipomfata Nyarutembo akamkuta hayupo. Baada ya kumkuta hayupo, akawa amerudi. Baada ya kurudi akamwambia huyo dada aliyobeba mtoto, akamwambia huyu dada ambao mwenye t-shirt nyeupe kwamba hivi nitakuja nyumbani kwako, siku nikija nyumbani kwako nitakupiga paka wakakukatae bwanga. Unaona, baada ya kusema hivyo huyo dada ambao amebeba mtoto ndo akawa amejaza sumu kuwa hivi, yani wewe unanipigia simu unanitukana, afu pia unaniambia kwamba utanipiga. Sasa akasema siku tukikutana nitakuonesha. We dada naisi haunijui. Akasema wewe huwezi kunipiga kwa sababu mimi nikija hapo kwako nitakupiga, nitakupiga mpaka kakukate bwanga. Bana, siku zikawa zimepita, basi tukamwambia kwamba achana nayo haya mambo yanapita, oh, ugomvi achana nao. Kasema sawa. Baada ya hapo tukawa kama vile tumeshasahau kwamba hivi alisema atakuja siku ambayo ni siku ambayo alikuwa amekorofishana, kesho yake akaacha kuja. Kwa siku ya leo huyu dada bwana amekuja. Amekuja sasa, alipofika alikuwa anahitaji kwenda Kabindi kuemea huyu dada, unaona. Baada ya alipomuona ndo akawa amemfuata. Kumfata ugomvi ndo ukaanzia hapo. Huyu dada ameshauriwa achana naye kwa sababu amebeba mtoto, utamletea madhara mtoto, maana mtoto bado mchanga, unaweza kwenda kumpiga hivyo ukapiga mtoto, mtoto mkawa mumemuumiza akaingia kwenye hatia ambayo hayumo. Kwa dada huyu ameshauriwa, lakini maneno akawa mengi, wakaachana kugombana, kushikana, wakaanza maneno ambayo ni tambo za maneno. Oh, hapo wanatambiana, wanatukanana, kwa maneno ni mengi kwamba wewe utanifanya nini, wewe una nini, eh? Bana, maneno yamekuwa mengi sana. Unaona? Maneno ni mengi ambao wameongea, ni maneno ambao mengine sio hata ya kusikiliza, unaona? Kwa hiyo kuna neno lingine la kusikiliza lakini mengine sio ya kusikiliza. Maana si unajua wanawake, neno ambalo litakuja mdomoni lolote unafanyaje, unamwambia. Kwa mimi kama mimi nilichokuwa nakiona kwa sasa kwa hafla hii ambao wanaonesha, kuna baadhi ya watu ambao wanakuta wanapitisha maneno, wanayatoa kwa huyu dada, wanapeleka kwa huyu dada ambao amebeba mtoto, wanatoa kwa huyu dada ambaye amebeba mtoto, wanaleta kwa huyu dada ambao amevaa t-shirt nyeupe. Mimi ninachowaomba jamani, tuishini kama watoto wa baba mmoja. Tuishi kama watoto wa baba mmoja. Unajua kupendana muda mwingine inakuwaga ni vizuri. Unaona? Mwenzako unampenda, unamsaidia, kesho na kesho kutwa anakuja kwako. Basi tena ikawa kama vile imeisha, lakini haikufanyaje? Haikuisha. Yule dada alipeleka mtoto nyumbani, Mwenye tisheti nyeupe akawa amerudi. Ile kuja kurudi akawakuta wamesimama kama watu watatu. Alikuwa amesimama huyu dada, huyu mama huyu ambaye ananyosha mkono, na huyo dada mwenye kilemba na huyo dada mwenye mtoto. Baada ya hapo akafika akamgusa huyu mama, akampiga huyu dada mwenye tisheti nyeupe. Hasa hafla ikaanzia hapo. Unaona, huyu dada akaanza kumwambia, unajua acha haya mambo mengine achana nayo. Huyu dada akaanza kumuuliza, kwa nini wewe ananipiga? Anasema anakupiga kwa sababu ni mtu mkubwa, anakuonya, achana nayo, ugomvi sio mzuri. Unaona? Hasa mimi nilichokuwa nakitaka hawa wamalize kesi yao. Unaona? Kwa hiyo mimi ndio nilichokuwa nakitaka, wamalize kesi yao wao kama wao. Ila wakisema kwamba hivi wao wanayaweka hadharani, kila mtu anasikia na kila mtu anajua, watajua kwamba hivi nyinyi mnagombania mwanaume. Umeona? Ndio neno ambalo utakuja. Unajua sisi wabongo tunawahi sana kuzoom kwamba hivi hawa wanagombania mwanaume. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba sana wao wamalize baina yao wao kama wao. Unaona? Kwa hiyo kama kesi inaisha iishe, mambo yaendelee. Mimi kama mimi nilichokuwa nawaomba, masuala ya kuanza kugombana kesho na kesho kutwa hamwezi kusaidiana. Unaona? Hamwezi kusaidiana kamwe na mtoweza. Make najua kwamba hivi huyu akinisaidia ataniwekea hiki na hiki. Unaona? Je, kama ana mpango wa kuniua? Unaona? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nawaomba waongee wao kama wao. Bwana, mimi nilichokiona huyu mwenye mwaro ametumia busara. Make amewaambia watoke kwake, waache nafasi, ugomvi usiwe mwaroni kwao. Unajua ugomvi ni sehemu yoyote, kwa hiyo wasiwe mwaro. Jamani, kama mnavyoona tuko kwenye hafla fupi baina.